Mimi naitwa Vicky Kamata, ni mwenyekiti wa taasisi ya Wanawake Laki Moja. Nimeambatana na viongozi wenzangu, nikianza kulia kwangu ni Josephine Matilo, yeye ni mkurugenzi wa haki za wanawake, na kushoto kwangu ni Nangasu Warema, yeye ni mkurugenzi wa miradi pamoja na utalii. Kama mwenyekiti wa Wanawake Laki Moja nitajisikia fahari sana kama nikiwajulisha au nikiwafahamisha, nikiwaambia kwamba Wanawake Laki Moja ni nini, ni nani, yani who are we? Wanawake Laki Moja ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limeamua kuunganisha wanawake Tanzania nzima kwenye mikoa yote kwa malengo ya kupinga ukatili, kuwezeshana kiuchumi. Tunapingaje ukatili? Tunawezeshanaje kiuchumi? Tunawezeshana kiuchumi kwanza kwa kujengeana uwezo. Tunatengeneza kwanza hapa kwa semina, kwa training, kwa washa mbalimbali na kwa makongamano na kila njia ambazo tunazitumia kuhakikisha kwamba wanachama wetu walioko ndani ya Wanawake Laki Moja wanapata elimu. Tunaweza kufanya hayo yote kwa malengo hasa ya kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, lakini kama inavyofahamika, kama mwanamke hajawa economically independent, hajawa na uwezo kiuchumi, hawezi kuwa nayo sauti ya kupinga ukatili. Kwa hiyo ndio maana tumesema Wanawake Laki Moja ipo kwa ajili ya kupinga ukatili, lakini kwanza kumwezesha mwanamke kiakili na kiuchumi. Akishakuwa na uchumi mzuri, atakuwa na sauti ya kupinga au kukataa kunyanyaswa kijinsia. Ni dhahiri kabisa inaonekana kwamba wanawake wengi kwenye ndoa zao, maofisini, maeneo mbalimbali, mwanamke bado ni mnyonge. Na unyonge huu unasababisha kwamba bado ni tegemezi. Unapokuwa tegemezi, hauwezi kuwa na sauti. Tumejionea wanawake, kuna mama mmoja mtoto wake alikuwa anabakwa na baba mzazi, lakini yule mwanamke hakuweza kutoa sauti kukemea kwa sababu anahofia nikisema tu nitafukuzwa na mtoto, nitafukuzwa mimi na mtoto na hatutakuwa na mahali tena pa kuishi. Kwa hiyo sasa Wanawake Laki Moja imeyaona hayo na ndio maana imetengeneza huu mtandao nchi nzima kuhakikisha kwanza tunamjengea mwanamke confidence. Confidence anaipata kwa kujitambua yeye mwenyewe kwamba ni mwenye thamani kubwa. Confidence anaipata kwa kuelimishwa, kwa kujielimisha, kwa kujitafutia mwenyewe, tusiwe tegemezi tena. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine mengi ambayo tutayazungumza hapa, niko na wenzangu kama nilivyosema pale mwanzo, kila mmoja atazungumza. Sasa hivi tuna mwanamke mmoja, tuna rais. Tuna rais, tuna kiongozi jasiri ambaye ametusababisha sisi Wanawake Laki Moja tushindwe kuendelea kukaa kimya kwa mambo makubwa ambayo anaendelea kuyafanya. Tumeshindwa kukaa ndani, tumeshindwa kunyamaza kwa sababu anayoyafanya yanazidi kutupa nguvu kwamba wanawake tunaweza, na yameonyesha dhahiri dhamira ya dhati ya kwamba anataka kuitoa Tanzania mahali ilipo na kuipeleka level nyingine. Nitapenda kuanza na mkurugenzi wa haki za wanawake ambaye atazungumzia jambo kubwa ambalo mama amelifanya, ambalo kwa kweli limeleta faraja kubwa sana kwa Watanzania, limeleta faraja kubwa kwa watumishi. Tumeona Kenya waliongezewa asilimia 12, wakapiga kelele kubwa sana, wakashangilia nchi nzima. Lakini sisi rais wetu alivyokuja ameweka 23.3. Hatuwezi kukaa kimya, hatuwezi kukalia kimya jambo kubwa kama hili. Kwa hiyo Wanawake Laki Moja tumetoka mbele, kifua mbele, kuja kumpongeza, kuja kumshukuru, kuja kusapoti yale makubwa anayoyafanya. Na Mheshimiwa Josephine atazungumzia furaha walionayo Wanawake Laki Moja na Watanzania wote kwa ujumla kwa hii nyongeza ya asilimia 23 ambayo kwa kweli imekuja kwa kishindo na hakuna katika rekodi ilishawahi kufanyika kitu kama hiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Josephine, mkurugenzi wa haki za wanawake Josephine Matiro atazungumza kuhusu 23.3 ina nini na imefanya nini na itafanya nini na tunajisikiaje.
Ni mkurugenzi wa haki za wanawake katika taasisi yetu ya Wanawake Laki Moja. Ninapenda kuongelea kwa mapana kidogo jambo hili ambalo Mheshimiwa Rais mkuu wa nchi amelifanya kwa wafanyakazi, waajiriwa, lakini hiki alichokifanya kinaleta impact pia kwa jamii. Mtakumbuka tarehe 14 Mei mwaka huu 22, taarifa ya Ikulu ilitolewa mama kuridhia ongezeko la mishahara na kima cha chini kwa asilimia 23.3. Hili lilikuwa ni jambo kubwa sana kwa wananchi, wafanyakazi kwa ujumla. Na tukumbuke kwamba ni takribani miaka 7 kulikuwa kujapatikana ongezeko la mishahara, miaka 7. Lakini mama ameingia mwaka mmoja tu ameongeza kwa kiwango kikubwa ambacho hakijawahi kutokea. Sasa sisi kama wanawake 100,000 tukasema hapana, hatuwezi kunyamaza. Hili ni jambo kubwa, ni jambo zuri. Kwa kawaida huko nyuma imekuwa inatolewa nyongeza, lakini inakuwa mara nyingi single digit. Lakini mama anasema 23. Lakini kitu kingine, ndugu waandishi wa habari, nataka tujue kwamba tunapoongelea, tunaposhukuru au tunapomshukuru mama kwamba amefanya kitu kikubwa, saa nyingine tunajaribu kulinganisha na nchi za wenzetu za jirani. Hapa juzi nadhani nyie ni mashahidi, mnasoma na kusikiliza taarifa. Kenya wameongeza 12%. Lakini ukienda Uganda, Rwanda wameongeza chini, Zambia chini ya 10%. Sasa kwa nini sisi tusimshukuru mama? Kwa nini tusimpongeze mama? Kwa sababu hali hii inarejesha shilingi mtaani. Watumishi wanapopata hela, shilingi inarudishwa mtaani. Mtakumbuka pale Mwanza wakati wa sikukuu za Mei Mosi, mama alisema, lakini mwaka jana aliahidi kwamba mwakani tutaongeza. Akasema lile jambo letu lipo. Sio kwamba hakutaka kutangaza pale, kwa sababu ya umakini wake aliwacha kwanza wachakate, wachanganue, ili atakapokuja kuibuka aibuke na kitu kizuri ambacho kitawapa faraja watumishi. Alitaka taratibu zifuate na ongezeko liendane na hali ya uchumi. Ndio maana hakutangaza pale. Sasa tarehe 14 akatangaza. Hii ni faraja kubwa sana kwa kila mfanyakazi na Watanzania wote wanaopenda maendeleo, kwa sababu itaongeza na kuchochea ukuaji wa uchumi na mzunguko wa biashara katika jamii. Lakini si hiyo tu, ongezeko hili limekuja wakati mwafaka ambapo maisha kidogo, hali ya maisha imepanda. Kwa hiyo ongezeko hili litasaidia kupunguza makali ya maisha kwa wafanyakazi na wananchi kwa ujumla wake. Lakini sio hiyo tu, ongezeko hili litaongeza chachu, ari na bidii kwa wafanyakazi katika kutekeleza majukumu yao. Mtakubaliana na mimi, mtu akiwa na kitu moyoni dukuduku. Kumbuka miaka 7 hajapatikana ile ongezeko. Kwa hiyo watumishi wanafanya kazi kwa sababu lazima ufanye kazi ili uweze kupata kipato. Lakini manunguniko, masononeko hayaishi. Kwa hiyo ongezeko hili litafanya kuwe na ari tofauti ya utekelezaji wa kazi, majukumu kwa watumishi. Ndugu zangu waandishi wa habari, pamoja na ongezeko hili la mishahara 23.3, yapo mambo mengine. Nitakuwa simtendei haki mama kama sijasema na mengine aliyoyafanya kuwahusu watumishi. Yako mambo mengine ambayo ameyafanya mama kwa mwaka huu mmoja. Tunaongelea mwaka mmoja tangu mama aingie madarakani, Mheshimiwa Rais aingie madarakani. Unajua naongea mama kwa sababu tunaongea wanawake 300,000 na huyu ni mwanamke, wanawake 100,000 na huyu ni mwanamke mwenzetu superwoman. Ndani ya mwaka mmoja Mheshimiwa Rais katika kutatua kero za wafanyakazi ameweza kupunguza kodi ya mishahara pay as you earn, nadhani mnaifahamu hii, kutoka 9% kwenda 8%. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, kimetokea kwa mara ya kwanza. Lakini ameongeza ajira mpya 44,000. Na mtakubaliana na mimi kwamba ukiongeza ajira unaimarisha ubora wa kazi na kukuza uchumi. Inawezekana kuna kazi zilikuwa hazifanyiki vizuri kwa sababu wafanyakazi walikuwa wachache. Wanapoongezeka kazi zile zinafanyika vizuri. Lakini unapoajiri wafanyakazi wapya utawalipa mshahara, mshahara ule utarudi kwenye jamii kuendelea kuleta mzunguko wa fedha na uchumi. Lakini amepandisha madaraja kwa watumishi zaidi ya 190,562. Ni kitu ambacho narudia, ni kitu ambacho kwa kijafanyika kwa miaka 7. Sio hilo tu. Mheshimiwa Rais amelipa malimbikizo ya mishahara arrears, salary arrears kwa watumishi 75,000 ambapo imegharimu bilioni 1,124. Sasa haya ni mambo ambayo inawezekana kabisa wananchi wa kawaida hawayaelewi au watumishi wengine hawajayadadavua, lakini ni mambo makubwa ambayo tunastahili kumpongeza Mheshimiwa Rais Kwa kuyafanya kwa watumishi wetu wa umma. Lakini sio hilo tu, amesimamia kwa makini kulipa mafao ya wastaafu kwa wakati. Mtakumbuka kwamba mifuko yetu ilianza kulegalega kidogo kwa sababu kwa kuna madeni makubwa, serikali na madeni haipeleki kule ruzuku ya wastaafu, lakini sasa hivi kwa sababu hayo yamefanyika, basi wastaafu wanalipwa mafao yao kwa wakati. Ndugu zangu, nasema haya kwa sababu nataka tupate picha kubwa. Tusiishie tu kwenye 23.3 ya ongezeko la mishahara. Sababu mtumishi huyu ana mambo mengi, lakini yote yamefanyika. Lakini ameongeza umri wa wategemezi wa mtoto. Hapa tunaongelea bima ya afya. Mtegemezi watoto walikuwa wanaishia miaka 18, sasa hivi ni miaka 21. Kumbukeni kwamba hizi bima zinakatwa na watumishi. Sasa unapoishia 18, na maana yule mtumishi inabidi atoe hela yake nyingine mtoto anapozidi miaka 18. Lakini mama amesema hapana, hao 21 bado ni watoto. Na hiyo imeongezwa. Sio hilo tu, ubadilishwaji wa kada katika miundo ya utumishi, recategorization, nayo limefanyika kwa kipindi cha mwaka mmoja wa utawala wa Mheshimiwa Rais Samia. Lakini vile vile watu wamepandishwa vyeo. Vyeo vilikuwa vimesimama miaka 7. Lakini leo Mheshimiwa Rais Samia ameingia madarakani, kipindi cha mwaka mmoja wamepandishwa watumishi vyeo 198,215. Na ni zaidi ya shilingi bilioni 41 zimetumika kupandisha vyeo. Ndugu zangu waandishi wa habari, tutakuwa wanafiki kama hatutampongeza Mheshimiwa Rais kwa haya ambayo yanafanyika katika nchi yetu. Mimi naomba tupate kwa uelewa kidogo. Hivi huyu mtumishi anapopata mshahara, anapoongezewa mshahara, jamii inafaidika nini? Kwa sababu sio wote wanaofanya kazi. Kuna ambao sio wafanya kazi. Sasa naomba kidogo tuangalie faida za mtumishi wa kawaida. Jamii anaishi, lakini katika nyumba ile labda kuna mfanyakazi. Naomba niongee kwamba jamii inapata fedha kupitia mzunguko wa wenzao wenye ajira. Jamii haina njia. Mtu ambaye hajaajiriwa hana njia ya kupata hela moja kwa moja kutoka kwenye mzunguko wa serikali au kutoka hazina. Lakini mtumishi anapata, serikali inatoa pesa kwa watumishi, kwa wakandarasi na watoa huduma mbalimbali. Na wale wakishapata zile hela wanarudi kwenye jamii, wanatoa huduma au wananunua huduma. Leo hii mtumishi ameongezewa mshahara, anakwenda dukani, atanunua nguo, atanunua chakula, atajenga nyumba. Sasa yule mwenye biashara ile anapata hela kwa sababu mtumishi amepata hela.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Sasa leo tunasema kazi iendelee 23.3.
Wow.
Si ndio jamani? Kwa majina naitwa Nangasu Warema. Mimi ni mkurugenzi wa miradi katika taasisi ya Wanawake Laki Moja. Lakini pia ni balozi wa utalii Tanzania. Kama mnakumbuka hapo nyuma, kwa mara ya kwanza mimi ndiye niliyeshirikiana na TANAPA na wizara husika kuingiza vivutio vyetu katika mashindano ya maajabu 7 ya dunia. Hadi leo ukigugo 7 Natural Wonders, maajabu 7 ya dunia, unakuta Kilimanjaro. Mimi ndiye niliyeratibu kwa upande wa nchi ya Tanzania, tukashindanisha vivutio vyetu na vivutio vya dunia vikashinda. Lakini leo sipo hapa kwa ajili ya hilo. Leo tupo hapa kwa ajili ya kumpongeza mwanamke shupavu, mwanamke aliyeonyesha ubunifu, mwanamke hodari, Mtanzania na mzalendo. Ameonyesha Utanzania na uzalendo katika kubuni na kujitolea kufanya kazi ya kuitangaza nchi ya Tanzania. Bila kumuunya mdomo, kiukweli jitihada kubwa za kutangaza utalii katika nchi mbalimbali zimeleta mafanikio, lakini pia bado zitaendelea kuleta mafanikio mengi jinsi tunavyoendelea kusonga mbele. Mimi nataka niite ufunguzi wa Royal Tour, nataka niufananishe, unanifanya nikumbuke misali fulani. Wanasema mgagaa na upwa hali walimkavu.
Wanasema mkaa bure sio sawa na mtoka bure. Ndugu zangu Waislamu wanasema mguu wa kutoka Mtume kauombea.
Amen. Amen. Yes.
Jamani, tusinungunike tu, tutaishia jangwani kama wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanungunike, Royal Tour, Royal Tour. Jamani, mama ameupiga mwingi. Mama amefanya. Kwa kupitia Royal Tour tunaona kwamba vivutio vya Tanzania vimetangazwa sana. Hapo nyuma tuliona wenzetu wakisema mlima Kilimanjaro, Serengeti vinatoka nchi za jirani. Lakini mama amekwenda kuitangazia dunia, kuiambia dunia kwamba mlima Kilimanjaro unapatikana katika ardhi ya Tanzania. Na sisi wanawake tukasema hatuwezi kukaa kimya. Lazima tumpongeze mwanamke hodari. Tunampongeza mwanamke hodari aliyeonyesha ubunifu. Ameitangaza Tanzania. Jamani waandishi wa habari, kweli sio kweli? Tuitikie basi, eh? Mheshimiwa Rais ameitangaza Tanzania. Lakini jambo hili halikuwahi kutokea miaka 60 iliyopita ya kutangaza utalii wa Tanzania
Kwa kiwango hiki.
kwa kiwango hiki. Nataka niwakumbushe pia, Royal Tour sio movie, sio Bongo Movie au Hollywood au kule Nollywood wanako rekodi movie. Ile ni filamu maalum ya kutangaza utalii wa nchi, lakini pia inatangaza vivutio vyetu, inaleta wawekezaji. Tumetangaza tamaduni za Tanzania, tumetangaza mila za Tanzania. Mheshimiwa Rais amekwenda kuipambanua Tanzania nje ya nchi. Sasa hivi mataifa mbalimbali yatakuwa yanakuja. Mimi na imani kabisa tutegemee wageni wengi sana. Sekta ya utalii, wadau wa sekta ya utalii wategemee wageni wengi sana kutokana na uzinduzi huu wa Royal Tour wa mwanamke hodari, mwanamke shupavu. Nawaomba wanawake wenzangu wote tumpongeze Mheshimiwa Rais. Tumpongeze, tumuunge mkono. Wanasema mcheza kwao hutunzwa. Anaitangaza nchi yake ya Tanzania. Kwa nini tunanungunika? Tanzania ni miongoni mwa nchi 9 ambazo zimeweza kushiriki kutangaza Royal Tour. Sio kwamba Tanzania ndio nchi ya kwanza kwenda kutangaza Royal Tour au kuzindua Royal Tour. Natamani niwatajie baadhi ya nchi ambazo zimeweza kutangaza hizi Royal Tour. Nitaendelea kidogo kuzielezea, lakini ipo Mexico, iko Israeli, iko Rwanda. Nataka niwaambie kidogo Watanzania wenzangu au waandishi wa habari. Safari ya mama ya Royal Tour alivyokwenda nje, aliweza kukutana na Benki ya Dunia. Lakini pia aliweza kukutana, mama alikwenda kule, aliweza kukutana na shirika la Benki ya Dunia la IMF. Na alifanya mazungumzo mazuri.